Leo nimebahatika kupatana yani na mwana ODM damu, the ODM supporter. Ni aje bro?
Salama sana, sijui nyinyi.
Uko fiti?
Niko fiti.
Wewe unasema wewe ni mwana ODM.
ODM damu miaka yote, kura yangu mrengo wake ni upande wa ODM.
ODM.
Eh.
Okay. Tangu kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga, kumekuwa na mambo kutokea tokea mara hii mara hii
Odinga, mara hii mara hii.
Ni mengi, Hatuwezi yahesabu.
Ni mengi. Yes.
Lakini kwako wewe kama mfuasi wa ODM, memba tu wa kawaida ambaye mtu uliamini kwa zile misingi za Raila Amolo Odinga Alieka, naomba utuambie ulichukuliaje kifo cha Raila Amolo Odinga?
Odinga. Yes.
Je, kilipangwa ama ni ugonjwa?
Mimi kulingana na mimi, kifo cha Raila Amolo Odinga ni ugonjwa wa kawaida. Anayejua ugonjwa huo ni Mwenyezi Mungu. Raila kumaliza haikuwa kitu rahisi katika hizo siku za nyuma. Siwezi dhania kwamba kufikia saa hii sasa Raila alikuwa ni mtu wa kumalizwa. Na ukiangalia mtu ambaye saa hii ana mamlaka ni Ruto. Ruto alikuwa hawezi kummaliza Raila na Raila, okay, hakuna mtu pale ndani ya serikali anaweza kumaliza Raila bila Ruto kujua. So Ruto alikuwa hawezi kukubali Raila kumalizwa kwa sababu yeye katika hizo siku za mbele za uchaguzi wake, hiyo term yake ya pili, alikuwa anategemea Raila sana kumsaidia kuvuka pale. Okay, kulingana na Raila, maelewano ilikuwa ni kudhibiti, kufanya serikali iwe iko imara, Na thabiti Mpaka 2027.
Imara. Dhabiti.
Lakini kulingana ukiangalia wote wakiongelea ni kama ilipo baada ya serikali kuwa thabiti, ni kama walikuwa wanaenda kuongea tena mara ya pili. Ndio amuunge mkono sasa kabisa katika hiyo sehemu nyingine.
Na sasa sisi naweza sema maybe mkutano wa mwisho wa Raila Amolo Odinga kuufanya akiwa yuko hapa Kenya, tulisikia kwa matamshi yake akasema mwenyewe yeye na Ruto wamekubaliana kufanya kazi mpaka 2027, Na akasema pia ODM iko kumtoa mtu atakayegombea na kuchukua urais 2027.
2027. Iko imara 2027.
Baada ya hayo maneno hatukumuona tena Raila.
Hatuku.
Nakumbuka wiki moja baadaye tukawa na visasi visasi, siasa siasa, kumefanyika nini, Kumefanyika nini, na Okay, hebu tupe brief kulingana na hizo drama.
Nini? Huyu mzee yuko wapi?
Wewe unasemaje?
Nimekwambia Raila ukimwangalia na Ruto walikuwa wanamaliza kudhibiti hii term ya kwanza serikali kuwa imara, na walikuwa ni kama walikuwa wanaenda tena kuongea hiyo term nyingine vile itakaa. So ile kitu ilikuwa inafanyika pale ilikuwa ni hawa wakimaliza hii term wakae tena waangalie. Pia ukiangalia wasemaji wengine wanasema huenda pengine Raila alikuwa anamtaka nani arudi ODM, maanake alikuwa member wa ODM wa kitambo. Sasa huenda pengine alikuwa anamtaka arudi, na akirudi yeye ilikuwa anafanya nini? Agombania urais akiwa huku na UDA yake iko pale bado, UDA yake inaweza msupport na ODM ainyakue yote na endelee mbele. Kwa hivyo hiyo siasa, hiyo ndio siasa ilikuwa hapo ndio maelewano ya pili ilikuwa tunaelekea.
Sasa
Na ukiangalia hawa watu walikuwa washaanza kumwambia Ruto, hata mpaka saa hii wanamwambia, wewe toka maliza UDA njoo ODM tunakupa, Rudi nyumbani.
rudi nyumbani.
Ushaelewa bana? Kwa hivyo hakuna matatizo, hakuna shida, hakuna nini. Pale kilichoko pale ni na nini, acheze siasa yake vizuri, aonyeshe ukomavu wa siasa, maanake UDA ni yake. Hata ajifanye tu amevunja UDA na amerudi UDA, ODM. Bas, hii kitu yuko nayo. Nani atamtoa pale? Haya, mimi nikuulize swali. Nani atamtoa pale?
Okay. Mimi sitaongelea kwa yule atakayemtoa. Lakini mimi nitaongelea wewe kama mwana ODM. Kwa kuwa sasa Raila hayuko.
Yes.
Kwa kuwa sasa Raila Na aliwawacha mkiwa broad based Lakini yeye alikuwa amesema hii broad based government
Raila hayuko. Yes. government. ni ya security ya hii first term.
Mpaka 2027.
Yes.
2027.
Yes.
Leo hii Wewe kama mwana wa ODM, daima umepigia ODM, umesimama na Raila.
Yes.
Leo hii msimamo wako wa kisiasa utachukua mkondo upi? Na ama leo hii ikiwa ni 2027 imefika, utatupa nani kama rais?
Mimi ile kitu nasema kama mwana ODM, Ruto arudi aongee na ODM, yani session 2. Afanye session 2 ya maongezi na ODM. Na akubaliane na demands zao. Demands zetu tunasema yeye arudi huku. Sisi tuna nafasi yake. Yeye arudi huku. Mtu ambaye tume replace ni mtu mmoja. Ni Oburu Odinga. Na Oburu Odinga tumemreplace kuwa chairman wa chama. Kuwa tu mkuu wa chama. Mkuu wa chama si lazima awe presidential candidate.
Yes.
So presidential candidate wetu kama ni Ruto anataka atoke kule aje huku.
Na wewe
akitoka huku akija huku atuambie, si mimi nitarudi, narudi nyumbani na nataka mniunge mkono. Tunamuunga mkono.
Sawa.
Yeah.
Ruto alikuwa member of ODM.
Yes, Yes.
we know that. Everyone
na anasema mpaka sasa, yeye mwenyewe anasema mpaka sasa hii bado yuko.
Support and he say he's the founder of ODM, ODM, among the founders.
Yes.
So, na je, ikishindikana?
Sidhani kama itashindikana. Mimi sidhani kama inaweza shindikana. Kwa sababu kama yeye ni mwana ODM, tena ni life member yule jamaa wa ODM. Kwa hivyo haiwezi shindikana. Yeye ni arudi, aangalie msimamo, manake Ruto ukimwangalia sahihi anataka ile second term, sawa? Na ni wapi atapata kura isipokuwa Ubaluyani na Ujaluoni, kura ya kutosha? Ubaluyani na Ujaluoni ya kutosha, ya kumsongeza.
ndo atapata kura Mluhya na Mjaluo, watu sahii wako na kura.
Wako na kura ya kumsukuma pamoja na ile yake milioni 4 ya pale Kalenjin land, kama ataizoa yote. Ushasikia? Kuna mtu anasema eti we are 7 million strong.
7 million.
Na this guy, yeye ana 4 million strong kwa background yake, anatafuta Mjaluo na Mbaluya. Na ukiangalia saa hii mahali Ruto anapeleka kazi nyingi ya kiserikali ni Ujaluoni na Ubaluyani.
So wewe kwa mpangilio, yani you support this initiative ya two term?
Two term naisupport. Kwa sababu nikiangalia, okay, ndio mimi nimekuuliza swali. Mimi nikiangalia sioni mtu mwingine.
Na
kwa sababu huwezi kuniambia eti Gachagua ni mtu wa kusimama tu na tumpatie. That's a tribalist. A tribalist, hatuwezi.
Kuna Matiang'i, kuna Kalonzo.
No, Matiang'i, Raila mwenyewe alituambia Matiang'i ni mzuri sana. Unajua Raila was our baba. Na alituambia huyu mtu ni mzuri sana. Lakini bado. Na ukiangalia kweli bado.
Na Kalonzo?
No, Kalonzo is good. Kalonzo is good. But Kalonzo ni shida yake ni watermelon.
Watermelon.
Tunaweza kuwa sahi hapa mimi na wewe tuseme shida yake ni watermelon. Mimi na wewe sahi tunaweza sema tumchukue Kalonzo, tumweke mbele. Na yeye anaweza kuwa anaongea na Ruto kuwa vice nini, deputy president. So, nani atakuwa amepoteza? Ni sisi.
Sisi.
So we can't trust such a guy.
Wewe personally unasema tubaki na msimamo two term.
Tupatie huyu jamaa two term zake amalize.
Amalize.
Akishamaliza, tulete Matiang'i kama tutakuwa tushamprepare vizuri. Hii tabia ya kuwekaweka watu ambao ni nini? Unaona ule mzee wakati Gen Z waliamka. Zile vitu Gen Z walikuwa wanataka zote kufanya, ni ndio zile mzee amekuwa akifightia all those years. Kweli ama si kweli?
Ukweli.
Sasa walipokuja na hiyo uprising, mzee akasema, "Ah, sasa hawa watu wanakuja na uprising na wanakuja vizuri, but the way they are doing it is wrong."
It's wrong.
Hapa Kenya ukitaka kuwa rais, lazima uwe na party.
Okay.
Gen Z, they are partyless. Now tell me, how will they clinch the presidency?
Hakuna, ni ngumu.
Ni ngumu. So ule mzee alikuwa hapa zaidi ya all Kenyans. Akasema, "Hapana, nyinyi msifanye hivyo." Amechukua ule jamaa, ule youth leader, ule mdogo, ule Mark Go, anaitwa nani huyu?
Kijana huyu.
Sijui huwa ni Mjaluo ama ni Mmeru. Ni Mmeru.
Ni Mmeru.
Mamake ni Mmeru, babake Mjaluo, pengine vitu kama hivyo. Tusiongelee hiyo.
Tusiongelee.
So alienda akamvuta na akamkalisha na akamsomesha. Akamwambia, "Bwana, what you are doing ndio kitu mimi nishakupigania miaka yote. Na angalia nimezeeka na sijakuwa president. You will die."
You will die.
Amemwambia, "You will die Earlier."
earlier tena.
Wacha mimi nikumentor, uje uwe president siku ingine.
Kweli.
Kuja ODM, kuwa leader wa nini?
Youth.
Wa youth. Hiyo ndio kazi yule jamaa anafanya sasa hii. Akitoka pale, ilikuwa akishakuwa mtu mzuri, Raila amsongeze kidogo, hebu kuwa MP wa mahali fulani.
Okay.
Yes.
Kwa kuwa juu ya muda, nafikiria tukikaribia hapo 2027, tutakuwa tushajua mwelekeo wa kisiasa. Nasi kama TV ya Mulunje TV, tutakutafuta, na pia utakuwa na mwelekeo thabiti.
Thabiti.
Umejua sasa hivi kutupa na kutuambia ya kwamba inawezekana ama tuko na mwaka na huu mwaka unaweza fanya maamuzi mengine.